Nyinyi mumejiuliza kwa hikma gani Mwenyezi Mungu hakusema la as'alukum alayhi ajran illa almahabba? Ha? Ametumia neno gani? Mawadda. Sisi tunasema mapenzi. Lugha ya Kiswahili si tajiri ukiilinganisha na lugha ya Kiarabu, ni tajiri ikilinganishwa na lugha nyingine. Neno mapenzi katika Kiarabu lina maneno zaidi ya 20, na kila neno laeleza aina fulani ya nini? Ya mapenzi. Kuna huyam, kuna gharam, kuna hub, kuna ishq, kuna nini? Wala. Sio? Fama aulahani, kama nilivyozungumza leo Juma, fama aulahani ila aslafi ishtiyaqu Yaquba li Yusuf, Imam Hussein. Kuna wala, kuna ishq, kuna maneno mengi. Mawadda, tofauti ya mawadda na mahaba. Maulamai wasema mapenzi, yani hubu, ni hisia ile niloizungumza jana, inaojitokeza katika moyo wa mwanadamu yenye mvuto kwa sababu ya kuona mazuri yaliyoko upande ule, zile kamalat na jamal ukiziona zikakuvutia, hiyo inaitwa hubu. Lakini inapobadilika hubu ikakupa msukumo wa kutekeleza wa matendo, sasa ikawa ni suluk, ni nyendo sasa ukachukua hatua sasa, sio tu umekipenda kitu, ukachukua hatua kufanya vitendo kwa mujibu wa kile kitu. Sasa hapo hutoka kwenye daraja ya hubu ikaingia kwenye daraja ya nini? Mawadda. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, mimi nataka mawadda, yani nataka mapenzi yanayofuatana na utiifu, sio mapenzi matupu, yanayofuatana na nini? Na utiifu, yanaofuatana na nini? Na suluk, yani nyendo zako ziende sambamba na yule unayempenda, na hiyo ndio maana ya kumtii. Na hapa ndipo anapotofautiana mshia na asiyekuwa mshia. Kullu lmuslimin yuhibbuna ahla albayt illa shawadh, Waislamu wote wanaowapenda ahli albayt isipokuwa kile kikundi kichache ambacho hakihesabiwi, wale wametoka kwenye mipaka kama kina Ibn Taymiyyah na wengine. Hata yeye Ibn Taymiyyah ingawa huku asema mengine, alirudi akatunga kitabu haswa akisema kuwapenda Ahlul Bait. Kila mtu anakuambia nahnu nuhibbu Aliyan, ahlan wa sahlan, nahnu nuhibbu al-Hasan wal Husain, ahlan wa sahlan. Lakini kupenda, hata sisi tunampenda Messi wengine, kwa sababu acheza vizuri, yani intaha, yani imeisha hapo yani. Sasa unaona, masala si masala ya kupenda. Masala katika Uislamu, Uislamu haukuja kugawanya mahaba. Uislamu umekuja kutoa mwongozo, na unaposisitiza mapenzi unasisitiza nini? Mwongozo, ni hudan linnas. Vipi wao wataniambia nahnu nuhibbu fulan, lakini ukija katika fiqhi yako, katika aqida yako, katika akhlaqi zako, watu wengine ndio wanakuongoza. Itaendaje hii? Bali mara nyingine unafika wakati unatoa lugha za kejeli kwa Ahlul Bait.